Bana, what's good? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, Jumapili fulani hivi ambayo watu wengi wamepumzika, lakini sisi kupumzika kwetu mwiko. Sisi tunachokitaka wewe ni uendelee kufurahi, uendelee kuenjoy, uendelee kupata zile burudani ambazo zilitufanya wewe ukatuamini ukasubscribe, na ndio maana tunapambana usiku na mchana kukuletea kile ambacho unakitaka. Leo bwana, mitaa fulani hivi ya Shishi Food tumekutana na mmoja kati ya hawa anaita watu wenye ushawishi. Niko na Juma Lokole kwenye exclusive interview, tena naye kuzungumza vitu vichache tu ambavyo nadhani utakuwa unapenda kuvisikia. Juma, vipi?
Fresh, mambo vipi?
Kama kaa.
Poa poa.
Juma, kuna kipindi unanenepa afu kuna kipindi unakonda. Unanenepa unakonda, ni stress.
Nisemeje? Niseme kwanza alhamdulillah.
Yeah.
Ukiona nimepungua basi jua na mawazo. Kama sasa hivi naendelea kupungua Januari, ada ya watoto, nyumba, madeni kulipa, kwa hiyo kupungua lazima. Kwa hiyo Disemba hii mwezi wa 11 yote nilinenepa kwa sababu nilikuwa nakula tu bata basi.
Juma, watu wengi wanafikiri wewe sio mtu bwana wa kukaa unaiwazia Januari kwa pesa ambazo unatuoneshaga, sometimes unapeleka benki na nini. Juma, wa kusema Januari mbaya kweli?
Kila kitu kinaenda na mipango. Kila kitu kinaenda na mipango. Binadamu usipokuwa na mipango basi huwezi kufikia zile ndoto zako ambazo wewe umezipanga tangia Januari. Umeelewa vizuri? Na unapotoa hela sio kwamba una hela nyingi sana benki.
Okay.
Unapotoa hela unatakiwa uingize hela iongezeke mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo pale unapotoa hela mawazo ni lazima. Pesa shekhe haitoshi. Unapotoa pesa, hata kama unaonyesha pesa, ile pesa umeitoa benki inatakiwa irudi mara mbili zae pale ulipotoa. Kwa hiyo mawazo ya kurudisha pale nilipotoa yapo pale pale. Januari, kumbuka, ni mwezi ambao tunatakiwa turudishe kile ambacho tumekitumia Disemba.
Yeah.
Kwa hiyo mawazo lazima yawepo kwa mtu yeyote yule.
Sawa. Juma, wewe ni miongoni mwa vijana ambao vijana wengi pia wanakuamini kama mimi. Tunaona baadhi ya vijana wenzetu pia wanatengeneza majumba. Tumeona jumba la Mwijaku juzi, na watu tunatamani sana kuona pia Juma akivuka hatua hiyo. Tumeona na gari zuri la thamani kubwa. Kwa nini siwe nyumba? Watu wengine wanaenda mbali zaidi, kwa nini Juma asingeuza ile gari tu akajenga hata nyumba?
Kwa kitu watu ambacho hawakifahamu, mimi sipendagi baadhi ya vitu vyangu ambavyo vile vya serious kabisa kuviweka public.
Okay.
Natakaga kikikamilika ndio niweke public, hususan kama biashara na vitu vingine. Gari ni kitu ambacho kinaonekana, lazima ukiweke public kila mtu aone. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tusubiri huu mwaka 2024 Mungu anaweza akafanya maajabu, akabariki kwa hiki kidogo ambacho tunakipata, na ni ndoto ya kila kijana, ndoto ya kila mwanadamu kumiliki nyumba yake, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda mateso ya wenye nyumba. Hakuna mtu anayependa, anafurahishwa nacho. Kwa hiyo tusubiri mwaka huu hapa tuone. Kila mtu ana dream ya kuwa na nyumba, asikudanganye mtu. Waliotangulia wametangulia, ni mawazo yao ya miaka ya mingi nyuma. Kwa hiyo hata kama mtu ana mawazo ya Januari hii kwamba mwaka huu nitafanya kitu fulani, ndio wazo tayari lishaingia. Umeelewa vizuri? Magari yapo. Kila kijana anayekuwa anatamani kuwa na gari nzuri, nyumba nzuri. Cha kwanza atakwambia mimi natamani kuwa na gari nzuri nionekane, sio nyumba nzuri. Atakwambia mimi natamani kuwa na gari nzuri, alafu baadaye nyumba inafuata.
Watu wanasema wenye akili waga wanapenda sana kumiliki nyumba kuliko gari.
Wenye akili wengi wanaanza na gari kuliko nyumba. Unaweza kunikubalia hilo swali?
Sasa hapo Juma kuna busara.
Kila mwenye akili, na mwenye akili huwezi kumjua huyu ana akili, huyu ana akili.
Sasa
Kuwa kumiliki kitu sio akili. Niseme sijui niweke katika hali gani? Ufahamu.
Okay.
Ufahamu wa mtu. Kwamba mimi naweza nikawa sina akili, wewe unaniona mimi sina akili, lakini ufahamu wangu siku ukaja kukushangaza wewe.
Yeah.
Nikafanya kitu kikubwa kuliko hata yule ambaye wewe unamuona yule ana akili. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo wengi ambao wana ufahamu mkubwa wanatamani kuanza na gari nzuri ili waonekane. Alafu baadaye ndio wamiliki nyumba. Lakini Bajeti yao na fikra zao ndani ya mwaka ni gari na nyumba.
Jana kuna mtu nilikuwa naye akasema, yani hapa na niko kwenye peji ya Juma muda wote naangalia nione akisema kwamba ile nyumba ya Mwijaku sio ya kwake. Sijaona hiyo posti. Mean that Juma amekubaliana kwamba ile nyumba ni ya Mwijaku.
Nilipita, bahati nzuri kabla hata nyumba ile haijaenyewe. Nilipita, tulibahatika ICU kupita pale kwenye nyumba yake na tulifanya uchunguzi wa hali ya juu.
Okay.
Umeona eh? Tulifanya bila mwenyewe kujua.
Juma.
Bila mwenyewe kujua.
Mimi sikupingi Juma.
Bila mwenyewe kujua, tulipita kimya kimya. Yeye alishtukia tu wale wa mafundi wake wale walimpigia simu na tulimwambia bwana Mwijaku jamani mafundi tumetumwa na Mwijaku. Wale mafundi walitiririka, walimwagika bila kumuuliza bosi wao. Umeelewa vizuri? Tukapita mpaka kwa majirani, tukaenda mpaka serikali za mitaa, tukamchuza yule mtu wa serikali za mitaa, akatuambia kweli kiwanja cha bwana Mwijaku. Kwa hiyo tulijiridhisha, akathibitisha kwa kweli.
Akathibitisha. Okay.
Kwa hiyo tulithibitisha, na alipiga simu sana kuomba kwamba ile clip isipande kwenye kipindi, lakini tukamwambia hapana.
Ulipandisha?
Tulipandisha.
Okay.
Tulipandisha na aliongea mpaka Viarabu Mwijaku. Alilia na machozi, mimi nawaomba ili awafanyie Tanzania surprise.
Supplies, okay.
Tuliharibu surprise yake kiukweli. Ni jambo zuri nyumba ya kwake. Hata wanasema kiwanja chake ni miguu 10 na 10 na ngapi? 10 kwa 10 sijui 20 kwa 20.
Baba Levo anaita kiwanja modo si.
Aliye nacho anacho. Hata kama angejenga kibanda cha wakala, lakini ni mali yake, mradi ardhi anaimiliki yeye, ndio ya kwake. Leo hii wote wanaosema Mwijaku, nyumba Mwijaku ni mbaya, ukiwaangalia wao hawamiliki hata kiwanja.
Baba Levo amesema anajenga wewe.
Kiko wapi?
Juma.
Usimtukane mtu ambaye kaweza kasubutu.
Juma.
Kiko wapi? Tuonyeshe.
Amesema mwezi wa 4 anatoa tukaangalia hekalu lake.
Basi usimzungumzie mtu ambaye ameonyesha. Umeelewa vizuri?
Okay.
Usimzungumzie mtu ambaye amethubutu, amepanua mabawa, ameweza. Usiseme mimi naweza kukwambia mimi na nyumba 30. Utaniamini?
Naamini.
Usiniamini kwa sababu sijakuonyesha. Kinywa kinaongea, vitendo vinatakiwa. Sasa hivi uzuri vijana wengi tumejitambua, vita yetu kubwa ipo katika nyumba, sio magari tena.
Ya.
Mimi niseme tu nitakuwa mtu wa mwisho ama nitakuwa mchoyo wa fadhila ama kusema ya kwamba hii nimpe maua yake kabla hajafumba macho. Aristote amewafungua vijana wengi sana.
Aristotle.
Aristote amewafungua vijana wengi sana. Hii plani na vita ya ujenzi na nini ni nzuri, wengi imetoka kwa Aristote baada ya kuposti nyumba yake na maneno ya shombo na nini, na ndio maana leo tunamuona Jacqueline Wolper anaposti nyumba yake, si nani anaposti nyumba yake, kutokana na Aristote maneno yake ya shombo kuwakera.
Ya. Nakuelewa Juma.
Kwa hiyo Aristote angekaa kimya, leo hii watu tungeendelea kula bata, tungeendelea kuchezea pesa, tusingeheshimu pesa. Leo hii Mwijaku kajenga nyumba yake, mwacheni aongee maneno yote ya shombo anayojua yeye.
Ya.
Anatushawishi na sisi wengine tumalizie pale ambapo tumestack. Pesa tuiheshimu. Ni wazo zuri. Umeona, sio kwa ubaya, ni wazo zuri. Kwa hiyo tusimbeze yule ambaye ameweza.
Baba Levo alikuwa maneno yake jana, gorofa
Baba Levo anaongea kwa sababu watu watamcheka, watamzihaki kwa sababu wanafanya kazi sehemu moja.
cha mwenzio.
Unajua ni inauma sana kufanya kazi sehemu moja na mtu alafu unamuona kile kile unachokipata wewe naye anakipata, alafu mwenzio anapiga hatua. Hiyo inauma. Hiyo inauma sana. Kwa hiyo katika hali ya kujitetea, nitoke vipi? Lazima amkandie yule nyumba mbaya, nyumba si nyembamba, nyumba si imefanya nini. Umeona vizuri? Ili nyie msimu swimming pool kama kisima, japo sio swimming pool by the way, lakini amejitahidi.
Swimming pool kama kisima.
Yaani ile pool ya Mwijaku kamtengenezea mwanae kwa sababu ni fupi ndogo.
Juma.
Yeye mwenyewe Mwijaku mule haiwezi kuenea ndugu yangu na tumbo lake. Umeona? Tumeenda kuikagua. Kwa hiyo lakini tunarudi pale pale.
Okay.
Iwe ndogo, iwe fupi, iwe nene, ni kwa alipiko.
Kwake. Alipi kodi. Watu wanasema ni mbali lakini.
Hakuna umbali kwenye kwako, Sheikh. Watu wanakaa Bagamoyo.
Alichoki anakaa Kibaha, kajenga nyumba ya kwake. Anapiga mziki huku Dar es Salaam, anaenda mkoa wa Pwani kupumzisha fuvu. Shilole amejenga wapi? Mwijaku na Shilole yupi anakaa mbali? Wewe kwa Shilole unapajua? Mwijaku na Maimartha wa Jesse, Maimartha amejenga. Anapokaa Maimartha ni nje ya Dar es Salaam.
Lakini ni kwake.
Yupo Dar es Salaam kila siku, hapa Dar Kinondoni anarekodi, usiku anaenda kwake na anatumia masaa mawili au ni moja na nusu kama anaenda Morogoro. Kwake huko.
Bana Juma,